ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayezuia misikiti ya Mwenyezi Mungu kutajwa ndani yake jina lake na akajitahidi kuiharibu? Watu hao haitawafalia kuingia humo ila nao wanaogopa. Duniani watapata khizaya na akhera watapata adhabu kubwa.
Ndugu zangu, kuna msikiti hapa ambao umepewa jina la kiongozi mtukufu katika viongozi wa dini ya Uislamu, mwanafunzi mkubwa wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Msikiti huu unaitwa msikiti wa Imamu Ali. Msikiti huu unahitaji kujengwa. Kwa hiyo, kwa kuwa kujenga msikiti ni jambo muhimu, na msikiti ukiujenga umejiwekea mtaji ambao utakuwa unaendelea hata kama wewe mwenyewe utakuwa ushatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo shilingi yako 10, shilingi yako 100, shilingi yako 1000, shilingi yako 10,000, milioni yako itasaidia kukamilisha ibada hii tukufu ya kujenga msikiti huu. Kwa ihsani yako jitahidi kutekeleza ibada hii ambayo itakuwa ni yenye kuendelea hata ukiwa wewe mwenyewe tayari ushatangulia mbele ya haki. Msikiti huu ukijengwa utakuwa una kazi zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezisifu. Kazi ya kuabudiwa Mwenyezi Mungu, fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismu, kazi ya kufundishwa dini ya Uislamu ambayo ndiyo kazi tukufu katika kazi ambazo Mwenyezi Mungu ameziamrisha katika Uislamu. Katika ulimwengu huu watu wanatumia mapesa mengi. Simu tu yenyewe mtu kwa siku moja anaweza akatumia 10,000, lakini 10,000 ile itakuwa ndio imekwisha, haitapigiwa hesabu tena. Lakini shilingi 10 yako ukiitia hapa ipo mpaka yaumil kiyama. Kwa hiyo kwa hisani yenu, kwa hisani yako, tunakuomba utie nguvu katika msikiti huu. Kwa baraka ya shilingi yako msikiti huu ukamilike, na kwa baraka ya shilingi yako pia Mwenyezi Mungu akutilie baraka katika shughuli zako. Wassalamu alaikum warahmatullah.